Na ya mwisho, nyakati ngumu hazidumu, wastahimilivu wanadumu. Nyakati ngumu hazidumu. Hawa mashahidi wa Uganda walikuwa ni wavumilivu. Kabaka yalipokuwa inatokea mabaya magonjwa, anasema ndio wameyasababisha, lakini wakavumilia. Mvumilivu ula, akivumilia sana na kula mbovu. Vumilia. Walikaa katika dini. Mwambie jirani yako kaa, mwambie tena kaa, kaa. Ndio maana wale wanasema bushwerai kaireyo, anaolewa yule ambaye anakaa katika dini, kaa katika kwaya, kaa katika chama cha kitume, kaa. Bushwerwa aikaireyo, kaa ni mojawapo ya uvumilivu. Alafu endelea mbele, endelea mbele. Wana wa Israeli walikuwa wamekata tamaa, wanaona bahari mbele, wanaona nyuma maadui. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasinililie, waendelee mbele. Na hiyo ndiyo anayotuambia endelea mbele. Mwambie jirani yako endelea mbele. Palikuwepo na bahari, palikuwepo na maadui, lakini wanaendelea mbele. Huko Mungu atafanya miujiza. Tumsifu Yesu Kristo.